Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliyokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Shamba darasa la shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kwa wakulima wa migomba Pemba la waletea matumaini ya kiuchumi.
Nyuma tulikuwa tunafanya kilimo, lakini ilikuwa bado hakina faida. Tulikuwa twajilimia tu kama kupata chakula, lakini sasa itakuwa ni kilimo cha biashara.
Na leo katika Jifunze Kiswahili, je, wafahamu maana ya neno lisani? Kama la, ungana nami hadi mwisho. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 9 mwaka 2025. Mwenyeji wako ni mimi Lea Mushi. Leo ni siku ya kimataifa ya kulinda elimu dhidi ya mashambulizi. Na hii leo tutakuwa na mada kwa kina, lakini kabla ya mada kwa kina ni muktasari wa habari ambao unaletwa kwako na Arnold Kayanda.
Asante Lea. Ninaanzia hapa katika makao makuu ya Umoja Mataifa jijini New York, Marekani, ambapo mkutano wa 79 wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa UNGA 79 umefikia tamati hii leo na kupisha mkutano wa 80 wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa UNGA 80 ambao nao utadumu kwa mwaka mmoja chini ya uongozi wa rais mpya Annalena Baerbock. Bi Baerbock ambaye ni raia wa Ujerumani anakuja na kauli mbiu inayosema tutakuwa bora tukishikamana. Ripoti mpya ya Umoja Mataifa iliyozinduliwa leo imesema matumizi ya kijeshi duniani yalifikia dola trilioni 2.7 mwaka 2024, yakiwa yameongezeka kwa zaidi ya asilimia 9 kutoka mwaka 2023. Katibu Mkuu Antonio Guterres akizungumza na waandishi wa habari jijini New York, Marekani, akianza kwa kulaani shambulio linalodaiwa kutekelezwa na Israel leo jijini Doha, Qatar, amesisitiza kuwa ushahidi uko wazi, matumizi makubwa ya kijeshi hayahakikishi amani.
The evidence is clear. Excessive military spending does not guarantee
Mara nyingi yanaharibu amani kwa kuchochea mashindano ya silaha, kuongeza kutoaminiana na kuelekeza rasilimali mbali na misingi ya amani.
from the very foundations of stability.
Na mratibu wa misaada ya dharura wa Umoja wa Mataifa Tom Fletcher ametangaza leo kuwa ameruhusu dola milioni 1 za Kimarekani kutoka mfuko wa dharura wa Umoja wa Mataifa SAF ili kwenda kusaidia kudhibiti mlipuko wa kipindupindu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, na hivyo pesa hizo zitatumika kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa, kupunguza vifo na kuwafikishia watu dawa na maji. Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kutuletea muktasari wa habari, na hivi punde tu tutakuwa na Jifunze Kiswahili na leo tutakuwa na Mlumbi Jora Nkumbi. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les compétences.
Government Mil migrantes y refugiados cruzan el Darién de enero a julio must work together on ambitious climate.
25
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Tunabisha hodi kaskazini Pemba, ambapo shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, Tanzania, limeendesha mafunzo ya kujengea uwezo wa wakulima kupitia mradi wa Umoja wa Mataifa wa kubadilisha mifumo ya kilimo Zanzibar. Mafunzo hayo yaliyodumu kwa siku 4 katika maeneo mawili tofauti yameendeshwa kwa kutumia mbinu ya shamba darasa iliyolenga kujifunza kwa vitendo, ushirikishaji wa kijinsia na matumizi ya mbinu bora za kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi, yaliyolenga hasa zao la ndizi ambalo ni tegemeo kubwa la chakula na kipato kwa familia nyingi visiwani Pemba. Kwa ufafanuzi zaidi, tuungane na afisa wa FAO aliyeendesha darasa hilo ambaye anaanza kwa kujitambulisha. Karibu.
Naitwa Teresia Masoi, nafanya kazi na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, nikiwa kama msimamizi upande wa kilimo katika mradi wa pamoja wa Kigoma. Lakini leo hii niko Pemba ambapo tumekuwa pamoja na wakulima wa eneo hili ambapo ni huku ni Pemba Kaskazini.
Pande.
Eneo hili wanajishughulisha sana na kilimo cha migomba na karafuu, lakini wamekuwa na changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi hasa katika zao la migomba, ambapo inakuwa haizai vizuri, migomba haizai vizuri, lakini hata ikizaa inakuwa na ndizi zake zinakuwa ni ndogo, na ambapo hili ni tegemeo lao kubwa zao hili la migomba.
Hili inatakiwa ulichonge lote na uhakikishe kwamba haya mashimo, kuna baadhi ya mashimo mashimo humu ndani tunafanya ili kuondosha mabaki yake na kwenda kuyatupa mbali yasikae hapa, kwa sababu tukiacha hapa kama kuna mayai au wadudu wako karibu na shamba itaendelea kuambukiza.
Mimi natokea katika shehia hapa ndani. Jina langu naitwa Rashid Salim Omar, ni mkulima wa kijiji cha Kijuki, Kijuki Farmers Cooperative. Kwanza nimepata kuelimika baada ya shimo ambayo tayari, maana hii kazi tayari nishakuwa nao kwenye mradi ambao ni, lakini hapa ilikuja kunielimisha zaidi baada ya kutia ndoo moja, matunda ndoo moja, sasa hapa wanahitaji kutia ndoo 10. Sawa sawa. Na ya pili, baada ya hii ardhi ambayo mimi nilikuwa baada ya hivyo na baada ya muda nakakata, lakini hapa naomba kumbe kuna haja ya kukakata ukajipa kazi.
Naitwa Mohamed Mlekwa Yusuf kutoka Wizara ya Kilimo, ni msimamizi wa mradi wa Zanzibar Joint Program ulio chini ya ufadhili wa FAO, Shirika la Chakula na Kilimo Duniani, ambapo mradi huu umejikita zaidi katika uzalishaji wa migomba pamoja na kilimo cha muhogo. Maendeleo kusema kweli na mwitikio ni mkubwa sana. Wakulima wameweza kujifunza mbinu mpya na mbinu bora za upandaji ukizingatia mabadiliko ya tabia ya nchi kwa sasa. Kwa hiyo kifupi tunaweza kusema kwamba mwitikio na mwendelezo wa programu yetu hii kwa wananchi ni mkubwa sana na mategemeo yao ni makubwa.
Jina langu naitwa Chime Bakari Hamadi, ni mkulima wa migomba kutoka shehia Chumba mjini. Nyuma tulikuwa tunafanya kilimo, lakini ilikuwa bado hakina faida. Tulikuwa twajilimia tu kama kupata chakula, lakini sasa itakuwa ni kilimo cha biashara.
Kwa jina ni Faki Ali Faki. Mimi ni kwa sasa hivi ni mwalimu staafu, staafu kazi ya ualimu. Hii taaluma imenifariji sana kwa sababu nimepiga hatua moja nyuma, nimesonga mbele hatua zaidi ya 10, kwa sababu mimi ilikuwa hiyo migomba napanda kienyeji tu, lakini leo hii nimepata elimu ya kwamba ili nipate mafanikio zaidi, basi nifuate hizi taratibu ya masomo tuliyofundishwa.
Wakulima wenyewe wameshuhudia kwamba ni kweli kwamba kuna hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Wamezitaja changamoto ambazo zinatokana na wao kukubali kwamba kweli kuna hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Mvua saa hizi hazitabiriki, mara nyingine zinakuja nyingi kwa muda mfupi, na ndio unaona kwamba tumeanza kwa kuanzisha shamba darasa, shamba la migomba. Wamefundishwa jinsi ya kuchagua mbegu safi ya mgomba na sifa zake, wamefanya hivyo, wamechagua. Na tumefika shambani, wamefundishwa jinsi ya kutengeneza mashimo ambayo ni makubwa. Wao wenyewe watajieleza kwamba kwa nini tumesema mashimo makubwa, yana sifa gani, kwamba shimo kubwa linachukua nafasi ya kuweka mbolea nyingi, lakini pia mgomba utakaa chini kwa muda mrefu bila kufika juu, ambapo kutokana na changamoto ya upepo ungeweza kuanguka kabla haujazaa.
Kwa jina naitwa Mariam Omar Salim, natokea katika kikundi cha Kijuki Farmers kilichopo Pandani. Mafunzo haya yatanisaidia mimi pamoja na wazee wangu. Nitaenda kuwafahamisha wazee wangu kuhusiana na kilimo pamoja na vijana walio katika rika langu.
Kwa jina naitwa Husna Saidi Hamisi, natokea katika kikundi cha Tupendane kilichopo Pembeni. Tunaishukuru FAO kwa kutuletea elimu hii, kwa sababu mwanzo ilikuwa tunapanda tu migomba bila kujua utaratibu mzuri wa kupata mbegu bora na kupata chakula bora cha migomba. Ila sasa tumepata elimu na tutaenda kuelimisha vijana wenzetu walipo rika kama sie na wengine walipo mitaani ambao kwamba hawajapata elimu hii, ili nao wajue jinsi bora ya kutumia kilimo hichi bora cha migomba ili weza kunufaika na elimu.
Angalieni, angalieni, angalieni.
Kina mama ndio msingi wa kilimo, ndio mhimili wa chakula nyumbani. Na kutokana na mafunzo tuliyopata, tunasema kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi kwenye zao la migomba kinawezekana. Tunaanza na wewe mama, Na mimi mama, tunakwenda pamoja sambamba.
Afya imara, migomba oye!
Shukran sana Teresia Masoi kwa mada hiyo kwa kina, na kila la heri wakulima wa Kaskazini Pemba. Bila shaka elimu mliyopata itaongeza tija katika kilimo chenu. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Leo mchambuzi wetu mlumbi wa Kiswahili Joram Nkumbi kutoka Tanzania anafafanua maana ya neno lisani.
Umewahi kusikia Waswahili wakisema alimpiga mwanake kwa lisani, lakini hakumtoa ngeu, na mtoto wake sasa tabia yake bulbul. Lisani ni ulimi, lisani. Sasa kumpiga kwa lisani ni kumsemesha maneno magumu ya kumbadilisha, ni kama vile unamfokea, unamfokea, unamkengemekea. Kumkengemekea ni kumshutumu, kumlaumu, katika hali ya kumwadabisha. Sasa mama alimpiga mwanake kwa lisani, hakumtoa ngeo, lakini alimuondolea umaamuma, uzimbeezimbe na matukulele. Sasa lisani ni ulimi, kumpiga kwa lisani ni kumsemesha maneno katika kumtia adabu.
Shukrani sana Mlumbi Joram Nkumbi kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapa sina la ziada, lakini tukutane tena Alhamisi kwa jarida jingine. Kwa sasa unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, lakini pia akaunti yetu ya YouTube HabarizaUN na kwenye mtandao wa X jina ni hilo hilo HabarizaUN. Usisahau pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki katika kipindi hiki, mimi ni Lea Mushi ninakutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani. Tukutane tena Alhamisi ijayo.